Karibu sana mpenzi mtazamaji ndani ya makala haya ya uhalisia, makala mazuri tu, makala ambayo kupitia kwake tumeweza kukutana na watu mbalimbali ambao wako na shuhuda zingine ukizisikia kwa kweli zinafanya imani yako kwa Mungu inaendelea kuingia katika kiwango kingine. Let me tell you, today is another amazing testimony all the way kutoka Kiratina Free Area, County ya Nakuru, and of course kaunti ya Nakuru makao yake makuu yako ndani ya mji wa Nakuru ambao very soon unaelekea kuwa jiji kuu. Now, Andrew Maina Wakaro kuna siku ambayo hatawahi sahau katika maisha yake. Okay? It was 12 March, ilikuwa ni siku ya Ijumaa this year. Akarauka asubuhi na mapema akielekea kule Nairobi shughuli za kibiashara. And let me tell you, there was a lot of confusion that morning, lakini finally gari ambalo alikuwa amepanga kuliabiri likafika. And then now on their way to Nairobi, kufika pale Soysambu, something tragic happened. Of course, that was an accident. And this accident was very crazy if you remember. Hata ni ajali ambayo iliweza kuangaziwa na vyombo vya habari katika taifa hili la Kenya, ajali ambayo iliweza kuchukua maisha ya watu wanane on the spot, okay? And then mtu mwingine mmoja akaweza kufia pale hospitalini. Tuliamka asubuhi na mapema katika shughuli zako za kila siku, ukienda Nairobi Gikomba. Ebu, ehe.
Sasa mimi hiyo siku niliamuka, nilipigia ndere ambaye natukujiaga. Wakati nilimpigia simu akanitumia gari ingine. Wakati alinitumia hiyo gari, ikawa hiyo ndere akaulizwa kama anajua Kiratina.
Yeah.
Ikawa yeye akasema anajua Kiratina. Wakati aliingia nje ya Kiratina, alienda akapotea, akaenda na huku, akaenda kwa jeshi.
Na huko Lanet na huko.
Na huko Lanet kwa jeshi.
Yeah.
Ikawa wamepotea kama 20 minutes. Sasa mimi pale nilikuwa nimemwambia nikujie, nikaona ni kama amepotea. Mimi nikaanza kutokea miguu polepole. Wakati niliona sasa huyo dere sasa yani kama wamepotea kabisa. Sasa ikawa mimi sasa nikaona pikipiki nikaisimamisha, nikaongea na ule ndiye tulikuwa tumeongea na yeye anikujie.
Yeah.
Nikamwambia sasa mimi nitaenda town nipande gari juu masaa imeenda.
Aha.
Hapo hapo akaniambia ngoja kidogo kwanza ndio tuongee na huyo nisikie pahali yako.
Yeah.
Akampigia simu akamwambia huyu mtu anatokea kwa rami. Ikawa sasa highway ya Nakuru na hapo Fuleria.
Highway sasa ya Nakuru Nairobi. Yes. Pale Free Area. Yes.
Sasa hiyo pikipiki ambayo nilikuwa nimepanda nikashuka, nikagojea hiyo gari hapo. Wakati hiyo gari ilikuja nikaisimamisha, ikija nikafungua mlango, ni mimi mwenyewe nilifungua hiyo mlango. Wakati nilifungua mlango nikawasalimia, nikaambia habari zenyu. Wakusalimika, kulisalimika tu mtu mmoja hapo katika gari.
Wamenyamaza tu.
Wote walikuwa wamenyamaza.
Okay.
Lakini ikawa mimi nimesimama hapo kwa muda kwa dakika moja na kitu, hakuna mtu ananiongelesha, ndere wa abiria ambaye walikuwa hapo hakuna mtu ananiongelesha.
Yeah.
Ikawa kiti yangu nilikuwa nimewekewa pale mbele, lakini mimi sikuiona.
Okay.
Sikuona hiyo kiti, macho yangu iliangalia tu nyuma. Wakati nimekaa tu hapo sasa nilikuwa nasubiri huyu mwenye alikuwa kalia kiti ya conductor ashuke, mimi niingie huko ndani.
Yeah. Okay.
Sasa ikawa mimi nimesimama hapo na hakuna mwenye aniongelesha, dereva aniongeleshi, watu aniongeleshi, wote tu wananiangalia tu hivi, lakini waniongeleshi.
Yeah. Nyinyi wote mmeangaliana tu. Yeah. Yeah.
Ikawa sasa huyu mtu ambaye alikuwa amekalia kiti ya conductor akashoka, akatoka kwa kiti direct, akaenda akafungua mlango pale mbele na akaingia.
Aha.
Na hakuniongelesha na mimi sikumuongelesha kitu.
Oh, ndivyo ukajua kumbe hata kulikuwa na nafasi pale mbele.
Nikajua kulikuwa nafasi lakini sikuwa nimeiona.
But sasa ameshashuka, kwa hiyo chwa.
Na akaenda akakalia. Sasa ikawa mimi sasa nimekalia kiti
So umeketi kwenye hichi kiti cha conductor.
hii ya conductor ndio nilikuwa nimekalia.
Aha, inaitwa kwa seat number 5.
Siti hiyo namba 5.
Yeah.
Hiyo ndio nilikalia. Ikawa wakati nilikalia hiyo kiti, kuna jamaa mmoja nilijua wa hapa Nakuru. Sasa nikamsalimia, nikamwambia sasa mmetoka wapi? Akaniambia hiyo gari ilikuwa imetoka Moro. Ni sisi wawili tumeshukuliwa wapi? Tumeshukuliwa hapa Nakuru.
Yeah.
Ikawa sasa tulikuwa tunaongea na yeye.
Okay.
Mimi nikasikia hiyo gari hata ilikuwa inakimbia sana sana zaidi. Lakini Ikawa sasa nikajiuliza, na hii gari ikipata kitu kunaweza enda aje?
Ni wazo tu likakukujia.
Wazo ikaja, lakini nikaona sasa nikisema, nikiongea kuhusu hii gari inakimbia, watu watanikemea juu wataona ni kama mimi nimewachelewesha huko kwa barabara nikitafutwa. Na hiyo gari ilikuwa imetoka Moro na alikuwa ametoka mapema. Sasa mimi kwangu vile tulikuwa tunaongea na huu rafiki mwenye rafiki yangu, hapo ndio sikujua vile tuliachana na hiyo rafiki. Juu accident hata ikifanyika, mimi nilijikuta tu chini, sikusikia kitu na sikuona kitu.
So you didn't see anything, you didn't hear anything. We ulijipata wapi?
Nilijipata nilikuwa chini. Nilijipata nilikuwa karibu nimetupwa karibu na fence ya hiyo shamba, juu kulikuwa shamba. Nilikuwa naona fence ndio hii na mimi niko hapa. Hata kama ningetupwa zaidi juu sijui kama nikutupwa ama nikutolewa ama nikujitoa. Hiyo sasa sikujua vile kuliendelea. Lakini mimi nilijikuta karibu kwa shamba huko. Lakini kwa yote Mungu ni mwema.
Uliweza kugutuka nini ambacho kilikuwa kimefanyika ama tu ulijipata umelala?
Kwa hiyo mimi sikujua, yani hasa sikujua ni nini inaendelea, lakini niliangalia tu hivi nikaona ile mambo ambayo ilikuwa inaendelea hapo. Nikaona, nikasikia watu walikuwa wanapiga nduru, nikasikia kama wamelaliwa ni gari, nikaona watu wengine walikuwa wamelala hapo, lakini sikufikiria watu ambao walikuwa wamelala hapo kama wamekufa. Nilikuja kujua baadaye watu ambao walikuwa wamelala hapo walikuwa wamekufa. Mimi maidi yangu ilifikiria kwa watu ambao walikuwa wanapiga nduru pale chini. Sasa hata ni hapo ndio nikajaribu kuamuka nione kama naweza wasaidia. Ikawa sasa siwezi, juu huku nilikuwa natoa damu, huku kote nilikuwa natoa damu. Sasa sikuweza kuamu, yani sikuweza kuenda kuwasaidia. Hapo hapo ndio sasa niliona, nikaanza kujiuliza, na hii maneno ambayo naona ni ya ukweli ama ni maono naona? Sasa hapo ndio kwanza niliangalia tu juu hivi. Nikiangalia tu juu, nikianza kushimba chini na mikono, ndio at least akili yangu irudishe fahamu. Nione kama ni ndoto ama hii kitu ni ya ukweli ama ni maono naona. Ikawa wakati niliangalia tu juu, maidi yangu ikanionyesha na hii ni accident. Wakati maidi yangu ilinionyesha hii ni accident, sasa hapo ndio niliona enyewe ukweli hii ni accident ya real. Na ni watu wanapiga duru pale. Na hii gari imegongana kweli. Sasa nikaanza kuona hiyo maneno.
So hivyo ndivyo mawazo yako yalikurejelea na ukaweza kujua ulikuwa safarini na sasa you have, you know, you got involved in an accident. Sasa ndivyo unaanza kusikia hata wale ambao wana shout, they are asking for help. Okay.
Sasa ikawa vile niliona hiyo mambo yote, nikajaribu kuamuka, nikaona siwezi wasaidia. Ndio nilisikia mtu mmoja huko kwa barabara. Ndio nilisikia mtu mmoja huko kwa barabara akisema aje, we msimamishe hiyo gari ambayo inakuja hapo. Ilikuwa matatu. Kila mtu wako hapo ndani washuke wakuja wasaidia watu. Sasa mimi nikasubiri juu macho yangu ilikuwa naona mzuri sana. Nikasubiri nione hiyo matatu ikisimama ikuja isaidia watu. Mimi vile niliona hiyo matatu ikuja juu kwa barabara kukuwa watu wengi. Walikuwa watu wachache na ilikuwa malori ndio ilikuwa imesimamishwa. Sasa niliona watu ambao walikuwa kwa barabara, hiyo Nissan ilikuja ikabishana nao, ikabishana, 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 ikakujia hapa kando. Hiyo gari nikaona imeenda.
Na unaiona tu?
Naiona tu.
And you are not able to shout or ask for help. Okay.
Juu hapo mbeleni nilikuwa nimejaribu hata kuita mtu ambaye niliona. Kuna mama niliona hapo alikuwa anakimbia hivi, anafika pale anarudi hivi, alikuwa anakimbia tu hivi. Nikajaribu kumuita, nikajaribu kumuita, nikajaribu kutoa sauti, ikakataa na ikakataa. Lakini nikajaribu kumuita na mikono. Huyo mama nikaona tu ni kama kichwa yake nayo imeharibika. Juu alikuwa anaenda anakimbia huko, anarudi hivi, anaenda hivi, anarudi hivi. Lakini nikawa sasa nikajua sina sauti.
Na pale kwenye huko hakuna mtu anakuona.
Sasa pale mimi nilikuwa sikuona kama kuna mtu ananiona.
So meaning the impact ilikutupa mahali, some meters, eh? So that is why uko tu hapo peke yako na hakuna mtu ambaye ana realize ya kwamba pale kuna mtu mwingine.
Juu hata watu ambao walikuja kuniokoa waliniambia mimi ni kutupwa, nilikuwa nimetupwa huko na tayari nilikuwa nimesahaulika huko. Kwa hivyo mimi watu wananiona.
How did they spot you finally? Hawa wenye wamekuja na ambulance hawa.
Sasa hao watu ambao walikuja na ambulance, mimi kwangu wakati sasa niliona hiyo gari imeenda, nirudi hapo nyuma kidogo. Wakati niliona hiyo gari imeenda, hiyo matatu, na nikaona haijaharibu nini, haijasaidia watu, mimi hapo ndio niliambia macho yangu, hapo nilinena na macho yangu na nikaambia macho yangu, sasa kulingana na vile iko hapa, kama hiyo gari ikusaidia watu ambayo wamelaliwa ni gari pale, na mimi vile niko najisikia ni kama niko sawa, mimi sioni kama mtu anaweza nisaidia. Mimi nikaambia macho yangu, sasa macho yangu na kuomba sasa usifungue macho tena, juu sitaki kuona ile mambo huwa inaendelea mahali hapa. Sasa hapo mimi nikafunga macho
We, ehe.
na nikalala, lakini sikujua njia ambayo nililala nayo. Mimi nikalala tu. Wakati nililala, sijui nililala kwa dakika ngapi, nikasikia ambulance imekuja sana sana mbio. Hizo ambulance nikasikia wuu, kusikia nilikuwa nasikia mzuri sana. Nikasikia watu wameshukuliwa, watu wengi wamewekwa kwa ambulance. Nikasikia ambulance imeogeshwa mlango ku. Sasa hapo ndio nilishukua mikono juu, nikapasa sauti. Na hapo ndio naambia Mungu anasaidia. Hapo ndio nimekuja kuona kulingana na maandiko vile inasemaga Mungu anasaidia na anaongeza mtu nguvu. Juu hapo mbeleni sikuwa na nguvu.
Yeah.
Nilikuwa najaribu kuitana na watu, yani sauti iko inatoka.
Yeah.
Na hapo ninaona Mungu wenyewe anasaidiaga mtu. Juu yangu kulingana vile naona ni Mungu alinisaidia. Alinipe nguvu. Nikaweza kupasa sauti sana. Nisikia nipata sauti kubwa sana. Nikaitana.
So unasema nisaidieni ama unasema nini?
Nilipiga duru nikasema wuu, wuu, nikashukua mikono juu.
Aha.
Ndio mtu mmoja wa ambulance akaja bio sana. Mimi kusikia nilikuwa nasikia kama ni ndovu huwa watu wana ndovu zinakuja.
Aha. Aha.
Nikasikia kuku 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 kuku. Huyo mtu akaja akanigusa mahali hapa, hapa kwa shingo. Akasema kujeni na mkuje mkua wengi. Sasa mimi nikasikia kama ni ndovu bado wanakuja tu. Kuku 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 kuku.
Aha.
Nikasikia kama nimeshukuliwa juu. Kuku. Ikawa mimi nimeshukuliwa na nimewekwa kwa ambulance.
Shwi, mpaka hospitali. Aha.
Sasa wakati nilijipata nilikuwa hospitali, hapo ndio nilisikia wakisema aje, huyu mtu ameumia kichwa peke yake, kichwa ndio iko na shida.
Yeah.
Na hapo hapo nikasikia wakisema huyu mtu hata vitu zake ziko, wakachukua paka simu yangu, nikasikia wakisema aje, chukua hiyo simu upigie dad.
Yeah.
Mmoja akakuja akasema, usipigie. Mmoja akakuja akasema pigia, angalia dia. Mwingine akasema wacha kuangalia majina, angalia dad.
So wana guess any name yenye inaweza kuwa connected na watu wenu. Yeah.
Wakawa wamechukua hiyo simu, wamepigia baba yangu. Wakati walipigia baba yangu, walimpigia na line ambaye baba yangu hajasave. Ikawa wamempigia baba yangu kulikuwa masaa ya asubuhi, akawaita paka wakora. Sasa ni baba yangu akiniambia. Mimi nikasikia huko sauti ni kama waelewani.
Baba
Baba yangu akaita, nyinyi ni wakora. Sasa baadaye ndio alipiga na simu ambaye baba yangu amesave, line ambaye baba yangu amesave.
Aha. Aha.
Hapo sasa ndio nilisikia mtu mmoja amesema, mwandike hapo Andrew Maina wa Karo. Sasa wakati mimi nilisikia Andrew Maina wa Karo, hata sikugojea sasa nijue ni nani amesema hiyo jina.
Ah. Ah.
Sasa mimi nikatulia, nikatulia, na sasa akili zangu sasa ikarudi pamoja, nikalala.
Yeah.
Na hapo nililala. Sasa hapo nilitupa fahamu kiasi.
Aha.
Sasa ndio hapo nilishukuliwa, nikasikia wakisema mimi nafaa kupelekwa huko PGH. Sasa akili yangu ikatupa fahamu hapo.
Ulikuja kujisikia at what point?
Sasa pale nilikuja kujisikia nilikuwa katika ICU.
Ah, aha. Kwa hivyo ulienda mpaka ICU.
Nilienda paka ICU. Na pale nilienda paka ICU nilipelekwa huko, wenye walinipea first aid ni St. Joseph. Tena wakanipeleka huko nursing home.
Nursing, yeah.
Sasa wakati tulipelekwa nursing home huko nilisikia hata kuna mzee ambaye tulikuwa naye, tulikuwa tumepelekwa nursing home, na nikasikia huyo mzee akiaga.
Yeah. Kwa.
Juu yeye mzee ndiye aliitana.
Na mlikuwa naye kwa ile ajali?
Tulikuwa naye katika ile ajali.
Aha.
Nikasikia huyo mzee akisema aje, daktari, akaitana na nguvu sana.
Yeah.
Daktari, kujeni munisaidie. Akasema kujeni munisugue mgongo.
Ah.
Nikasikia madaktari wamekuja. Mimi kwa sauti yangu nilikuwa nasikia kama ni madofu watu wana ndofu, nilikuwa nasikia Watu ni kama ndovu vile walikuwa nakuja. Wakaja bio bio, wakaja wakamsugua mgongo. Mzee hapo baadaye nikasikia mzee amesema nimeshindwa kupumua. Hapo huyo mzee ndio aliyekwa mashine
Ile ya kumsaidia kupumua.
Ile ya kumsaidia saa kupumua yenye inapiga inatoa sauti.
Yeah. Yeah. Mhm. Yeah.
Nikasikia imetoa sauti. Mzee akaaga hivyo.
Wow, wow.
Nikasikia huyo mzee ameaga.
Yeah.
Na nikasikia huyo mzee tulikuwa na yeye.
Yeah.
Hapo sasa ndio nilikuja kugundua sasa hiyo accident imeua watu.
Ah, yeah, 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 yeah.
Na nikasikia akiulizwa jina yake mpaka akataja jina yake.
Mhm. Na ati ulipelekwa ukajipata finally Kenyatta.
Sasa Kenyatta nimeenda kufanyiwa operation hii ya juu.
Aha, 'cause hapo ndipo uliumia.
Hapa ndio niliumia.
Aha.
Nimesahau kidogo hapo nyuma.
Mhm.
Pahali sasa nilikuja kujijua mzuri ni mzee mmoja wetu wa kanisa alikuja.
Okay.
Wakati huyo mzee wa kanisa alikuja, akakuja kuniombea. Akakuja akasema, Mungu saidia. Huyo mzee anaitwa Eroda Kamano.
Mhm. Mhm.
Huyo mzee wakati alikuja kuomba, akakuja akasema, Mungu saidia Andrew atoke hospitali. Mungu saidia Andrew atoke ICU.
Mhm.
Mungu saidia Andrew atoke ICU. Nikasikia hiyo maneno ameitaja sana sana sana.
Hiyo tu ndio anarudia. Yeah.
Anarudia, akarudia mara mingi sana.
Yeah.
Sasa hapo ndio nilisikia hiyo sauti ni ya Eroda.
Mhm.
Hapo ndio niliamka. Nikaona, hey, huyu ni Eroda.
Mhm.
Sasa hapo ndio nilirudisha fahamu mzuri. Nikasikia hiyo ni sauti ya Eroda.
Yeah.
Kumbe huyu Eroda ni kuchanganyikiwa, alikuwa amechanganyikiwa.
Yeah. Akiona the state that you are in.
Vile nilikuwa.
Yeah.
Juu hii kichwa yote nilikuwa nimefura wakati huo.
Yeah.
Hata watu hawakuwa wananijua.
Wanakujua. Yeah.
Hata nakumbuka my sister ndio alikuja kwanza kuniangalia.
Mhm.
Wakati alikuja kuniona, watu ambao walikuwa nao tunafanya nao kazi wakamwambia, na huyo tu kuona kama ni Maina.
Mhm.
Huyo tu kuona kama ni Maina. Sasa hata my sister aliniambia, naye aliona enyewe ni kama sio Maina. Pahali alijua ni mimi, alienda kuniangalia. Mimi nakuwa na karema hapa. Ndio alikuja
Aha. Na uto tu alama husaidia. Ehe.
hii ndio alikuja kuniangalia wakati nilikuwa napelekwa picha.
Akaona hiyo alama akajua.
Akaona hii alama. Sasa akajua ni mimi, akaambia huyu sasa ni Maina.
Wow. Yeah.
Juu akisema walikuwa wanasema mimi sikuwa najulikana. Juu kichwa yote ilikuwa imefura.
Mm. Ilikuwa imefura, unakaa kana kwamba ni mpira.
Lakini kwa yote nashukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah. Yeah. Oh, hallelujah. Kwa sababu ya muda vile ambavyo umesonga, tuko na chini ya dakika 6. Utajipata aje Kenyatta?
Sasa Kenyatta nilipelekwa juu hii juu ilikuwa nataka specialist.
Yes. Mhm.
Sasa ndio maana nilipelekwa paka huko Kenyatta.
Mhm.
Wakati nilipelekwa Kenyatta, nilipelekwa paka na ambulance huko Kenyatta.
Mhm.
Wakati nilifika Kenyatta, sasa hata nilikuwa nasubua madaktari nikiwaambia wanitoe vitu ambaye nilikuwa nimefungwa huku juu nilikuwa nimetoka ICU direct.
Mhm.
Sasa nilikuwa nimefungwa huku.
Mhm. Oh, yeah.
Sasa wakati nilifungwa, wakati nilifunguliwa, nikakimbia bio paka kwa choo.
Ulifunguliwa. Yeah.
Sasa nikatembea pole pole nikaenda paka kwa choo. Sasa nilikuwa naulizia choo iko wapi?
Mhm.
Nikaenda paka kwa choo. Wakati nilienda kwa choo, nilienda sasa ndio nijisikie mzuri, nianze sasa kujielewa, nione vile niko mimi mwenyewe.
Oh, so huko unaenda haja?
Sikuwa naenda haja.
Niende tu jiangalie ndivyo. Because you had not seen yourself since wakati accident ilifanyika, huku umeweza kujiangalia vizuri.
Nije.
Aha.
Sasa wakati nilioneshwa choo nikaenda, nikaanza sasa kukaa chini hivi nikisimama, nikiambia Mungu asante. Nadhani huko nilikuwa natoa sauti juu mtu mwingine alikuwa hapo karibu, alisikia sauti ambayo nilikuwa natoa. Nilikuwa nasema Mungu, Mungu asanti, Mungu asanti, Mungu asanti.
Mhm.
Sasa nilikuwa nasema tu Mungu asanti, Mungu asanti.
Yeah, yeah, yeah.
Huyo mzee ambaye alikuwa hapo next akauliza, akaanza kujiuliza kwani huyu mwana huyu, kwani huyu kichwa yake sio mzuri.
Na huyu, aha. Mhm.
Kumbe wakati nilitoka nje, mzee akaniuliza nini mbaya? Nikamwambia ni accident.
Mhm.
Akaniuliza accident gani? Yenye ilifanyika ya matatu? Nikamwambia yenye iliua watu 9. Nikamwambia Sasa nikajifanya kama najua imeua watu 9.
Aha, aha.
Nikamwambia Mzee hakuniongelesha.
Yeah.
Mzee alitoka tu akaenda, hakuniambia asante, hata hakuniambia hata pole, hakuna kitu aliniambia, akaenda. Sasa nikaanza kujiuliza, na huyo mzee ameenda aje?
Mhm.
Mimi kwangu nikaenda tu kwa kitanda. Wakati nienda kwa kitanda nikaanza kujiuliza. Sasa nikaona kuna mambo inaharibika ya nyumbani.
Nyumbani, yeah.
Sasa nikaanza kulia. Sasa unaona hiyo mambo imeharibika, niko hospitali. Sasa nikaanza kulia.
Mhm. Mhm.
Hapo ndio nianza kurudisha ile fahamu, nikajiuliza aje. Na huyo mzee si ameniambia kumekufa watu 9. Sasa kama watu 9 wamekufa na mimi niko vile niko, nafaa nifanye aje? Nianze kushukuru Mwenyezi Mungu.
Aha.
Hapo sasa kutoka hiyo siku sasa mimi nikaona kazi yangu ile kubwa hapa duniani ni kuambia Mungu asante, sio ya kulia. Juu nikijua kwenye Mungu amenitoa, sasa mimi kazi yangu ni kurudisha shukrani, ni kurudisha shukrani juu nimeona Mungu amenilinda kutoka nilikuwa mtotoni.
'Cause ungekuwa miongoni mwa wale watu 9, lakini Mungu tu akasema kwa sababu hujamaliza kazi usiende.
Bas. Bas.
So kibarua kikubwa ambacho uko nacho ni kurudisha shukurani badala ya kulalamika.
Mimi sasa mimi sio mtu wa kulalamika sasa.
Wow. So what hapa kwa Joe, so nini walikufanyia sasa? Ulitreatiwa like in what way?
Joe, hapa nilikuwa nimeenda kuwekwa chuma, nimewekwa chuma 3 hapa kwa juu.
Okay.
Nimewekwa chuma 3 hapa. Na pia kuna meno huwa iling'oka, niko na moja hapa imeng'oka na zingine zimeng'oka na huko ndani.
Because of the impact.
Kwa hiyo impact.
Okay. All right.
Lakini kwa yote nashukuru Mwenyezi Mungu.
Amen.
Hata saizi mtu akiniambia pole, hakuna jina huwa nashukia saizi ni mtu kuja kuniambia pole. Juu naona mtu ananiambia pole, ananikumbusha ile maneno, baada aseme ni utukufu wa Mungu.
Yes.
Mimi nafurahia mtu ambaye ananiambia mimi nikikuona nashukuru Mwenyezi Mungu.
Aha.
Juu sasa kwangu vile nilikuwa nimesema hapo mbeleni, kwangu sasa ni kurudisha shukrani kwa Mungu.
Yes, yes.
Juu nimekuja kujua ile njia mzuri sio njia ya kulalamika, ni njia ya kuambia Mungu asante.
No. Na kwa kumshukuru umeanza kuona mambo yamerejeshwa tu kimoja baada ya kingine. Na pia hapo kwenye mkono unaona kwamba kuna alama uliweza kupata through that accident ama that's a different?
Na pia kwa mkono hapa nilifanyiwa operation, nilikuwa nimewekwa chuma 4 hapa, chuma 2 na hapa chuma 2.
Okay.
Lakini sasa niko sawa.
But for now you're okay. You can go ahead na shughuli zako za kila leo without any problem.
Lakini hii mkono nikikuja hivi vidole bado kidogo, lakini natumaini iko sawa. Hata nikijiona tu hivi mimi nasema niko sawa.
Yeah. Ni muujiza tu, like it's a miracle.
Bas.
Because 9 people, 8 people dying on the spot, mmoja hospitalini, and I believe that must have been that mzee. Na sasa you are here. Even your friend mwenye mlikuwa unapiga naye story pia, unfortunately he lost his life. Na una imagine mlikuwa mmepakana naye kwa viti. Si ulikuwa kiti ya conductor, naye alikuwa katika kiti hichi kingine.
Alikuwa hii kiti ingine na yeye aliaga hapo hapo.
We. Yeah.
Hata nikija kuambia story, nikuja kuambia story wakati nimetoka hosi.
Yeah.
Niliambiwa huyo jamaa alizikwa Thursday na wife yake bado amerudi paka kazi. Nikajiuliza, woi guy. Sasa huyo jamaa alizikwa na wife wake paka amerudi kazi.
Yeah.
Nikaanza kuambia Mungu asante. Hata sikusikia huzuni vile, lakini niambia Mungu asante juu Mungu unanipenda.
Yeah. Amen.
Nikaanza kumwambia Mungu asante na asante na asante. Hata saa hizi mimi yenye mimi nasema tu ni kuambia Mungu asante.
Amen.
Na inaambia kama mtu anajua hajajuana na Mungu, ajuane na Mungu.
Yes.
Juu kwa Mungu kuna amani. Na Mungu anaokoa watu wake.
Hallelujah. Amen. Briefly, kuna wakati ulikuwa umeshare na mimi ya kwamba when this accident happened, kuna mahali ulikuwa unaenda kuhubiri. Hebu niambie just in 1 minute at most.
Sasa mimi kuna pahali nilikuwa nimeenda kuhubiri, na hiyo hata ni watu walisema Andrew ndiye atahubiri, hata si ukua.
Aha. Aha.
Wakasema Andrew atatupe neno.
Aha.
Wakati waliniambia hivyo nikaambia mimi nitahubiri, mimi sitakataa.
Yes. Aha.
Mungu akanipe neno, ilikuwa katika Acts 12. Acts 12 nilikuwa naanzia hapo mstari wa 5 mpaka 12.
Yeah.
Ilikuwa inasema wakati Petro ambaye alilindwa gerezani na Mungu akatuma malaika wakuja wakamtoa katika gerezani.
Mhm.
Sasa mimi kwangu hiyo neno iliniokoa kulingana na vile ilikuwa.
Mhm.
Juu mimi nilikuwa naona Petro wakati alilindwa gerezani, hivyo ndio Mungu akatuma malaika akamtoa gerezani, hivyo ndio Mungu alituma malaika akanitoa katika ajali.
Yeah. Mhm.
Paka pahali Petro alifika, akafika pahali wakaanza kujiuliza, hii maneno naona ni ndoto ama ni maono ama ni ukweli.
Hallelujah. Aha.
Hivyo ndio hata mimi nilijiuliza ni ukweli ama ni maono. Wow. Sasa nikaona hiyo neno ilikuwa imeandaliwa ikuwa yangu
Ikakuwa dhahiri sasa katika maisha yako ya kwamba for sure Mungu alikuokoa kutoka gereza la mauti.
kabisa kabisa.
Oh, glory to God. Ajali ya aina hiyo, kile ambacho tu kilifanya ya kwamba uko hai mpaka na leo na unashuhudia ni kwa sababu tu ni Mungu aliweza kuruhusu na uwe hai, uweze kueleza ukuu wa Mungu na nguvu zake katika kunusuru watu katika mambo yaliyo magumu. Bwana Andrew, we mpenzi mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kutazama hapo, Ajali iliyokuwa mbaya sana, watu wanane wakafa papo hapo, mmoja hospitalini, na huyu mmoja ambaye anafia hospitalini walikuwa naye, amesikia mpaka vile ambavyo ameweza kukata na roho na yuko hapa mpaka amepelekwa mpaka na Kenyatta, amesema afunguliwe aende kwenye choo akajiangalie. Alipofika huko akaanza kushukuru Mungu na kusema asante, asante. Alipojaribu na kalalamika, ndivyo akaweza ama Mungu akaweza kumnenea na kumuonesha pale ambapo alimtoa, na akaanza kusema kama ajali hii iliua watu 9, nalalamika nini? Ni kuanza kushukuru na kushukuru na kushukuru, na mpaka na leo hivyo ndivyo maisha ya Andrew yamebadilika. It's all about thanking God because for sure God is powerful. Kamiti is my name, nikiamini ya kwamba pia na wewe katika hali yako mbaya hiyo, most probably it doesn't have to be an accident, lakini maybe you are in a very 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 tricky situation. Let me tell you, vile ambavyo Mungu aliweza kumnusuru Bwana Andrew, pia na wewe anakuja kukunusuru. Hadi wakati mwingine, bye bye.